Ebana, vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ, jukumu langu mimi ni kukuletea update ambazo zinatufikia kwa wakati. Ya ebana, leo nipo na update mpya kabisa ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamhusu Nikki wa Pili. Ya update hiyo, Nikki wa Pili ameweza kuposti katika page yake ya Instagram, ameweza kuposti kitu ambacho kinasema kwamba story inayosema Mungu alimuumba kwanza mwanaume alafu baadaye akaja kumuumba mwanamke kutoka mbavu zake. Nadhani iko hivyo kwa sababu imeandikwa na mwanaume na iliandikwa kipindi ambacho jamii zilikuwa nyuma sana katika haki za kijinsia.
Ni stori ya kimfumo dume ya mashabiki zake wameweza kukomenti na kusema kwamba kwanza kabisa tunaanza na Billnass ameweza kukomenti, tumefikia kukosoa Bible kweli Nixon, afu akaweka kama alama za kuuliza kama tatu hivi. Tunakuja mwingine Adam Mchovu naye amekomenti amesema kwamba shame on you Lily bro. Na kuna comment nyingine inasema kwamba I say umepata mtoto ukapoteza akili. Bana, kuna comment nyingine inasema kwamba hiyo ni athari ya kufikishwa vileleni mfululizo. Da I say, bana, kuna mwingine tena akacomment akasema kwamba huyu jamaa sio bure, atakuwa kawekwa kwenye chupa na huyo demu wake. Bana, mwingine akacomment akasema kwamba time umepuyanga mzee baba. Mwingine akacomment akasema kwamba ni Eva aliyekuwepo, kwa nini hakuandika yeye na mfumo jike? Kuna mwingine tena akacomment akasema kwamba Bible nzima ni ya kiume sana. Bana, kuna mwingine akacomment akasema kwamba Mungu aliwaza mbali sana kwa kweli, asante sana Mungu. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba Nikki, toka huko uliko, maana siku hizi sikuelewi kabisa. Kuna mwingine akacomment na kusema kwamba we jamaa, mapenzi na mkeo usilinganishe na maandiko, stop selfness wewe. Kuna mwingine tena akacomment akasema kwamba akili nyingi huondoa maarifa. Kuna mwingine akacomment akasema kwamba kwa hiyo ulimuumba, akacomment akasema kwamba kwa hiyo iliyo aliyoiumba mwanamke kwanza. Ebana, kuna mwingine akacomment akasema kwamba halafu wanaume wenzangu, huu Nikki mahaba ya mama Zuri yanamchanganya sana siku hizi, ana posti za kutoshusha thamani wanaume, sijui limbwata gani hilo bro. Akacheka sana. Kuna comment nyingine akacomment, kuna jamaa mwingine akacomment akasema kwamba du kaka cha Arusha ushavuta ama, afu akaandika @Nikki wa pili. Kuna mdau mwingine akacomment akasema kwamba hivi Nikki ndo wa kwanza kuwa na masters Tanzania hii, maana imefikia muda yeye anajua kila kitu, yaani huyu ndo msomi anayeongoza dunia kwa sasa. Imefikia muda utakuwa rais wa wavuta bangi, sio wa Tanzania. Bana, kuna mwingine akacomment akasema kwamba pumbavu kabisa. Kuna mwingine akacomment akasema kwamba sijui unataka kugundua nini kupitia hili. Kuna mwingine akacomment na kusema kwamba nina mashaka na usomi wako ulionao, akacheka sana. Mwingine akacomment akasema kwamba siku zako za kuishi naona zimekaribia, huwezi kosoa Bible na uka survive. I say bana. Mwingine akacomment akasema kwamba shame on you clown. Mwingine akacomment akasema kwamba baba, hiyo ni Biblia, sasa umeingia shauri yako. Bana, hizo ni baadhi tu ya comment ambazo nimeweza kuzisoma. Unaweza ukatembelea page yake ya Nikki wa Pili ili uweze kuona mashabiki jinsi gani wamekuja juu sana katika hii posti ambao aliposti Nikki wa Pili. Kwa upande wako wewe unaonaje kwa hii posti ambayo ameposti Nikki wa Pili? Unaweza ukadrop comment yako hapo chini. Pia usisahau kulike, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu punde tu tunapoziachia ndani ya Top Level TZ. Bana, mimi niite Mr. P aka Mr. Pasco, ni presenter wa Top Level TZ. Asante sana. Unaweza ukatembelea kurasa zetu za Instagram, tunapatikana kwa jina la Top Level TZ, na uwe wa kwanza kulike na kutupa support pia. Asante sana kwa kunisikiliza.